Shatarimakata, toka, toka, toweka katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunaomba Jehova ukaweze kuonekana katika jina kuu la Yesu, toka.
Nimeota nikiwa tu as in niko kuzimu sijui, yaani niko
Uliona nini huko kuzimu?
kulikuwa tu kunawaka moto nini, alafu yaani mashetani tu, watu ambao yaani hata huoni sura yaani.
Si kitu mzuri Pastor. Na mi nimekuwa nikimlea Van. Mimi nimemchukulia kama mtoto wangu. Na
Pole sana. Ningeomba sana tukaweze kufunga macho wakati ninaenda kuomba, kila mtu aombe pia, tukaweze kuombea ndugu yetu, na huo mkia, hiyo pete tutazitoa na nguvu za giza zitashindwa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Naomba tukaweze kuomba, muinue mikono. Mwenye anajihisi kupiga magoti, unaweza piga magoti, ndiposa tukaweze kuomba. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kuangamiza mabwana nguvu za shetani ambazo Jehova zimeweza kurushiwa ndugu yetu. Baba mabwana, tunaomba Mungu wa ajabu ukaweze kuonekana, tukaweze kushuhudia, watu wakaweze kukuona ukuu wako, ndugu yetu akienda mabwana kupona katika jina kuu la Yesu. Huo mkia tunaomba Jehova ukaweze kukatika kabisa, ukaweze kutoka Jehova, na hiyo pete Jehova tunaenda kuing'oa wakati huu. Baba mabwana, wacha Jehova Mungu wa ajabu ukaweze kujidhihirisha, wacha ukaweze kuonekana, wacha ukaweze kuonekana ukitenda Jehova. Nguvu zako Jehova ziko na nguvu kuliko zile nguvu zingine za shetani Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, na hii pete Jehova tunaenda kuitoa katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Shindwe.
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 Toka in the mighty name of Jesus. Toka, mwachilie, mwachilie, toka katika jina la Yesu, toka in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, toka katika jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus, toka katika jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus.
Shindwe. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Tunakukemea ibilisi, shetani, toka katika jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus. Oh, ramashataриmakata, toka, toka, toweka katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunaomba Jehova ukaweze kuonekana katika jina kuu la Yesu, toka in the mighty name of Jesus, toka, toka katika jina la Yesu.
Ametoka.
Haleluya, haleluya. Ameweza kutokomea, ameweza kuenda mbali katika jina kuu la Yesu. Nguvu za Yesu ziko na nguvu kuliko nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeweza kuona pete imeweza kutoka.
Ramsey. Ramsey kuja. Ramsey. Everything kwa poa kuja.
Ramsey, Ramsey, where are you?
Ramsey. Ramsey kila kitu kwa sawa, ishatoka. Hakuna mtu.
Kuwa naogopa, lakini nguvu kuja, kuja, usiongope, usiongope.
Hakuna mtu Ramsey.
Ama pepo yameweza kutoweka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Wow, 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 wow.
Kwa hivyo hiyo pete imeweza kuanguka hapa na tutaenda kuitafuta, tutaitafuta nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ndio hii pete, pete ndio hii imeweza kutoka. Alikuwa anajaribu kuchukua pete na haepe nayo, lakini nguvu za Yesu ziko na nguvu kuliko nguvu za shetani. Pete ndio hii ambayo aliweza kupatiwa na yule mwovu, kama aliweza kupatiwa kama zawadi, na kwa hivyo tutaenda kuomba hii pete itaweza kurudi mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hanko.
Yes.
Hey. Sijaona maajabu kama haya. Ramsey.
Unaweza patia Ramsey aongee kidogo, ashuhudie.
Ramsey, ongea.
Naona ni kama ameshtuka sana.
Ongea Ramsey. Ongea. Ramsey ongea. Van anataka kuongea. Mpe simu. Mpe simu. Uncle anataka kuongea.
Acha niongee kwa niaba yao.
Wacha aongee.
Asante sana Pastor.
Weka hivi.
Asante sana Pastor na Levyne. Mimi tangu nizaliwe sijaona maajabu kama nimeona siku ya leo. Juu Mungu leo nimeona Mungu yupo na God is real. Na asante Pastor kwa maombi ya leo, juu naona hata vijana wangu wote wamestuka na hata mi pia nimeshtuka, lakini kwa sababu ile nguvu ambayo nimeona Mungu ako nayo, wacha tu niongee kwa niaba yao. So Pastor, asante sana kwa kutembelea na kwa maajabu ambayo tumeona siku ya leo. Hatukuwa tunajua kuwa hiyo pete ndio kumbe inakuwa imemfunga kijana wangu hapa, na hiyo pete amekuwa nayo kwa muda mrefu, na kama vile amesema, kumbe ilikuwa amepewa kama zawadi na yule mpenzi wake, na kumbe wakati alimpea ndio kumbe alikuwa amemfunga. So Pastor, asante sana, na kama unavyoona bado anakaa ameshtuka, lakini mi naamini kuwa atarudi katika ile hali yake ya kawaida. Kitu kingine Pastor, kama ulivyotuombea hapo awali, Van hapa alianza kuongea, na hapo pia tunasema asante sana kwa kuwa siku hizi hata akiitisha kitu tunajua ni nini anataka.
Yes.
Na yale matiti ambayo ilikuwa imeanza kutokea imeanza kushrink, ilishrink hadi ikapotea kabisa, na ni kama hiyo matiti ndio ilikuwa inazuia sauti. Juu wakati matiti ilishrink, ina shrink, sauti inaendelea kuwa kusikika.
Yeah.
The more matiti ina shrink, the more sauti inatoka.
Inatoka.
So siku hizi hata akiongea sauti iko sawa, na tunaamini as times goes by sauti itakuwa sawa, ataweza kuongea kabisa. So ile shida tuko nao sasa ni mkia. Mkia wenyewe bado upo, lakini manywele ya mkia inaanza kutokea.
Ramsi, hebu confirm kama kuna mkia bado. Hebu angalia, usiogope.
Angalia.
Angalia bro.
Mkia huko.
Ya, Pastor, nafikiri, lakini tunaamini kuwa yote itapotea.
Mkia utapotea. Utapotea mkia.
So
Mkia kesho unaweza kuona mkia umepotea kabisa. Atashuhudia.
asante Pastor.
Atashuhudia. Hiyo pete tumeweza kuitoa na tutaweza kuichoma.
Asante Pastor. Asante. Asante.
Tukikuja kuhakikisha kwamba mkia umepotea, hiyo pete tutaiangamiza.
Asante. Yes, Pastor. So Pastor, asante sana. Na Levyne hapa, mi ningependa tu kukuambia kuwa Pastor amekuwa akituombea through simu. Kila siku jioni mi nampigia, anatuuliza hali yetu vile tunaendelea, na before tumalize maongezi yetu huwa anatuombea, na tumeona changes. Siku hizi usiku hata Ramsey hapa, siku hizi at least kuna utulivu fulani katika nyumba hii. Usiku zamani kulikuwa na sauti kama za paka, ndege, sijui nini, lakini nowadays kuna utulivu, mtu unaweza lala. At least mi hata siku hizi usiku nikija kuwaona, at least naweza kaa nao. Lakini kitambo mi hadi nilikuwa naogopa pastor. Nilikuwa nikija hivi zile sauti nasikia huku, mi naogopa hadi naenda kukaa huko rooftop juu ile uoga niko nao. Lakini siku hizi pastor, kuna utulivu katika nyumba hii. Vijana hapa wanaweza lala, pengine tu wakiwa na tatizo ya chakula ama pesa wananipigia, mi nafanya juu chini nawasaidia. Alafu pia mi ningeomba umuombee Ramsey pia hapa. Ramsey kabisa amekuwa na huyu Van hapa, umuombee kabisa. Tukimaliza hapa at least kule pahali ataenda, ile time amechukua hapa kukaa na Van, at least aweze kupata kitu. Juu unaona sahii Ramsey ni kijana mdogo na bado anatafuta. Umuombee kabisa juu mi naona
Atapata ajira katika jina la Yesu.
mi naomba umuombee, na mi naamini kuwa Mungu atatusaidia.
Amen.
Yeah, asante Pastor.
Karibu sana.
Pastor, ninasema asante sana. Sijaiona kitu kama hiki katika maisha yangu.
Amen. Haleluya.
Hata mkiwa nimesimama hapa, mimi nimeogopa yangu yote. Na kuna haja nidanganya. Nikiwa hata hapa hivi nasikia roho inanidunda.
Itakuwa sawa ndugu yangu.
Itakuwa sawa.
Kila kitu iko sawa.
Ramsey. Ha? Ongea kitu. Umeshuhudia wewe mwenyewe.
Ongea kitu.
Ongea kitu.
Umepata nguvu kuambia watu.
We. Haki tu isiwapate. Mimi naombea tu watu isiwapate. Unajua mimi nimeishi kuona vitu mingi sana, kwanza movie mingi. Eh? Lakini ama naota. We. Yaani Levyne na pastor, mimi sina hata sina nguvu. Mimi hata labda mnataka mimi nilale hapa leo peke yangu na Van.
Nitakuwa usijali.
Utalala.
Hey.
Kila kitu iko shwari kwa sababu
Mna time nimekuwa hapa, tulikuwa tumekaa hapo, mlisikia, mliona nikijaribu kusonga huku hivi mbele. Mimi kuna vitu nilikuwa nasikia ni kama zinatembea huku kwa nyumba.
ni kutoka zilikuwa zinatoka.
Wah. Mimi naweza sema tu like pastor, maombi tu. Maombi tu please, tafadhali maombi. Sasa sina tu kitu naweza ongea, ni vitu mimi nimeona. Sasa leo ndio nimejirealize nakuanga muoga.
Hebu patia Van ongea. Ama pastor tampa. Pastor tampa. Pastor tampa.
Niongee kwanza. Watazamaji, ningependa tukaweza kusikia kutoka kwa ndugu yetu Van, na tusikie na yeye pia ako na hepi ya kusema, kwa sababu hizi vitu zimekuwa zikimfanyikia. Kwa hivyo tukimwona tukaweza kusikia kutoka kwa mdomo wake mwenyewe maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chake, tukaweza kusikia ushuhuda wake na jinsi anavyohisi wakati huu. Na nikaweza kumuuliza kwamba ako na imani, ako na uhakika ya kwamba huo mkia utapotea, kwa sababu kitu moja lazima uamini. Hata Yesu wakati alikuwa anawaombea watu ambao walikuwa na magonjwa tofauti tofauti, alikuwa anawauliza kama wanaamini. Je, unaamini? Kwa hivyo basi, bila kuamini huwezi ukaona miujiza. Kwa hivyo nakuuliza Van, kama unaamini huo mkia utapotea na ya kwamba kesho utakuwa sawa.
Naamini pastor.
Yes.
Naamini. Naamini utapotea.
Amina.
Pastor umenisaidia sana.
Amen.
Umenisaidia sana pastor, asante. Naamini kwa Mungu kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati hiyo pete nilikuwa naitoa, usilie ndugu yangu, usilie. Wakati hiyo pete nilikuwa naitoa, ulihisi vipi?
Pastor, jana nilikuwa na ndoto mbaya sana. Jana nimeota nikiwa tu niko kuzimu, sijui. Yaani niko
Uliona nini huko kuzimu?
kulikuwa tu kunawaka moto nini, alafu yani mashetani tu, watu ambao yani hata huoni sura, yani pastor, yani hata siwezi eleza. Mambo mengine tu hayajaonekana pastor, ndio nilikuwa nayaona.
Amen.
Lakini asante sana pastor.
Amen.
Asante.
Kwa hivyo alionyeshwa kwa ndoto akiwa huko kuzimu, na yale mambo ambayo alionyeshwa ni mambo ya kushangaza sana. Kwa hivyo nikipenda kusema yale mambo alikuwa anaonyeshwa ni ile kitu ambacho kimefanyika muda mchache uliopita. Hizo vitu ndizo alikuwa anaonyeshwa. Ile zawadi alikuwa amepatiwa ndio ilikuwa inamuunganisha katika madhabahu ya kuzimu, lakini tumeweza kuharibu hayo madhabahu, na sasa hivi ataweza kuonyeshwa ndoto ambazo ni ndoto za kumsifu Mungu, ni ndoto nzuri, si ndoto kama hizo za kuzimu. Tumeweza kuangamiza nguvu za shetani na tuko na uhakika huo mkia utapotea. Hata yeye amesema ya kwamba anaamini. Kwa hivyo bila kuamini basi hauwezi ukaona miujiza, lakini ukiamini tu, punde umeamini tu, basi mambo yako itakuwa sawa. Kwa hivyo Ndugu yangu Van, kila kitu itakuwa sawa, na ninaomba ya kwamba ni maombi yangu ya kwamba utamrudia Mungu na utamsongea. Sawa sawa.
Ndio Pastor.
Amen. Amen. Acha nikaulize Levyne kama kuna chochote cha kusema.
So guys, mkiwa hapo mkiangalia mmeona tu nimeshtuka sana cause mimi sijaiona anything like this. This is my first time kuangalia like these things happening. It happened. This is the episode nimefanya iko na some things that sijaiona. I'm so shocked. Kuna watu ambao walikuwa wanasema sijui wanataka kuona mkia, niliweza kuwa direct wakaona na walishtuka. So kama uko nje unaaminingi like hakuna uchawi, uchawi upo. If you believe it or not, uchawi upo. Uganga upo. Shetani yupo. Si ati shetani hayuko, shetani yupo. Lakini sasa ni sisi tuzidi kuomba Mungu na everything nimeona hapa itazidi kuwa testimony. Nitakuwa najua lecture nimeona. So our brother ametolewa pete, amesikia kwamba hizi pete hata kama mkizivalia, mzivalie kwa makini. Ushetani upo. Illuminati iko. Msisemange ati hakuna Illuminati ni kuongea, hapana. Ipo. Ramsi unaenda wapi?
Nataka kunywa maji.
Eh?
Kunywa maji.
Usiepe bro.
Siepi.
So hizi vitu ziko. Muamini msiamini, hizi vitu zipo. So our brother here ameombewa na kwa sasa mkisikia kwamba sisi tunazidi kushukuru, sauti yake imerudi. Mkia nao hata kama hujatoka anasema kwamba umeweza kutoka ngozi. So sisi ni kuzidi kuomba na tunajua kwamba Mungu mwenye umeona amekuja hapa ni brother yake Betty. Sijui kama ni brother yake Betty ama ni Betty ama sijaelewa, lakini cha nimeona hapa mimi nimeona ni sura ambayo tuliweza kuiona kama brother yake Betty. Bro, kwani nguvu zimekuishia?
Mimi bwana. We.
So
Utakuwa sawa, usijali.
hata mimi feel like ni kama nasikia kizunguzungu, ni kama nguvu zimeniishia. Lakini so tuwe na faith yenye iko strong.
Ona tufanye hivi, tuende tulale kwa kanisa. Kwa tunalala kwa kanisa. Mpaka huyu jamaa kuwe sawa.
Mambo itakuwa sawa.
Mimi nimeogopa walai.
Amini bro, amini.
Mimi nimeogopa Levyne, mimi siwezi wadanganya.
Amini tu.
Amini bro.
Amini.
So kila kitu kiko sawa.
Amini, kila kitu itakuwa sawa.
Mimi kitu nasema kwamba ni pastor, thank you so much kwa kitu umefanya. Pete tungejua kwamba iko na shida na umeweza kuivua. Na sisi tunazidi kushukuru na tunaamini kwamba our brother hii atakuwa sawa. Na for the work you are doing, keep on doing it. Na Mungu atazidi kuwa Mungu na cha kinaendelea hapa brother atapona. So mimi niko na hayo machache na sijui kama uncle hapa anaweza ongea kitu before tumalizie na maombi.
Before tumalize, mi ningependa kushukuru Levyne. Amekuwa na sisi, ameweza kutufuatilia na amekuwa na sisi toka mwanzo tangu tupate hii shida. Na sahii tunamchukulia kama is part of our family. Na sijui hata tutakulipa aje, lakini tunaamini kuwa Mungu atafanya jambo. Na pia pastor, mi ningependa kukushukuru kwa kuwa na sisi na umekuwa ukituombea. Umekuwa na sisi kila wakati, hata leo umeweza kuja kututembelea na tunasema asante. Na pia mi mwenyewe mwanzo siku hizi kama mnavyoona hapa tukiwa na tatizo hapa, mahitaji yanaendelea kuongezeka. So siku hizi hata kazi siendi, mara mingi Ramsey anaweza nipigia simu nikiwa kazini na naweza kutoka mbio na kuja kumuona, lakini nowadays hata naweza tulia. Kitambo sikuwa natulia. So siku hizi naona changes. Tangu pastor aanze kutuombea naona changes. So ile kitu mi nitaweza kuambia hao watu wengine huko nje, mtu akikupea kitu usichukue tu. Mi mwanzo hii pete mi nimekuwa nikimuona nayo Van, lakini hatukuwa tunajua imetoka wapi. Sikuwa tunajua ni iko na nguvu kiasi gani. Tunaona tu amekuwa akiivalia, lakini hata yeye mwenyewe hakuwa anajua. Singekuwa ni pastor hapa, kama angekuwa amekuja kutuombea, hatungekuwa tunajua. Kumbe ndio ilikuwa imemfunga.
Na pia mi ningeomba tu watu huko nje, tafadhali tumwamini Yesu na Mungu yupo. Mungu yupo na tukimwamini Yesu ataweza kutusaidia. Mi mwanzo kuanzia leo, hata juzi vile niliwaambia, mimi Mungu ndio maisha yangu. Maisha yangu sahii mi nimempea Yesu kabisa aweze kutusaidia na kutuongoza. Na kama vile nilikwambia pastor hapo nyuma juzi vile ulikuja ukatuombea pia, nilikwambia pia uweze kuombea familia hii yetu, na mi nilianza kuona changes. Mwanzo
Na changes.
Van hapa hakuwa na uhusiano mzuri na brother yangu babake, na hiyo siku babake alipiga simu na hajai piga, akaniulizia Van ako aje. Tukaongea naye vizuri, na ile kitu aliniambia mi nilifurahi. Alisema Van ni kijana wangu na haezi muacha, na ataporudi
Usilie kidogo.
acha tu pastor. Na unajua mtoto kukosana na babake si kitu mzuri pastor. Na mi nimekuwa nikimlea Van, mimi nimemchukulia kama mtoto wangu na.
Pole sana. Kila kitu itakuwa sawa.
Everything itakuwa poa. So pastor, nashukuru tunafanya what is going on kwa familia itakuwa poa. And the other thing ni kwamba ulipoomba pia Shidi brother yake Ramsey alikuwa amepoteza vitu zake, viliweza kupatikana.
Yeah. Iliweza kupatikana.
Viliweza kupatikana.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kama vitu za sheria ziliweza kupatikana, Mungu ni mkubwa.
Yeah. So pastor, tuweke katika maombi na tuko sawa.
Asante. Kabla hatujaomba, tuangalie kitabu cha Thessalonians, First Thessalonians chapter 5 verse 17. The Bible says, pray at all times. First Thessalonians chapter 5 verse 17, the Bible says, pray at all times. Hata mkipitia changamoto za aina mbalimbali, pray. You just pray. So kwa hivyo wacha tukaombe na tuambie Mungu asante kwa chochote ambacho kimeweza kufanyika na tukaweza kuona mkono wake. Amina. Naomba tukaweze kuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa wakati kama huu. Asante Jehova kwa chochote ambacho kimeweza kufanyika kama Bwana. Tunasema ni asante Jehova. Wacha ukaweze kupokea nguvu zote, sifa zote na mamlaka Jehova. Wacha Mungu wa ajabu nguvu zote zikaweze kurudishia wewe. Tunasema ni asante Jehova. Asante mama Bwana kwa kuokoa huyu kijana wetu mdogo mama Bwana. Asante Jehova Mungu Baba kwa kunileta mahali hapa Jehova na kuweza mama Bwana kusambaratisha nguvu za shetani. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa, pokea sifa zote Jehova. Tunakuabudu Jehova, tunasema ni asante ama Bwana. Pokea nguvu Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova. Asante Yesu Mungu wa ajabu. Wacha Jehova tukaweze kuomba ama Bwana, uamkia Jehova, tutazidi kuomba kwa sababu Biblia imetuambia tuombe kila wakati. We pray all times, na kila kitu itakuwa sawa. And katika jina kuu la Yesu Kristo tuseme amina. Tupigie Bwana Yesu makofi. Asante sana. Kwa hivyo kila kitu itakuwa sawa na tutazidi kuomba. Hata mkiwa pale mkitutazama, tunaomba ya kwamba mkazidi kutuombea, mkazidi kuombea hii familia ikaweze kusimama tena. Kuna wenye hawana kazi, mkaweze kuombea pia wakaweze kupata kazi, ndiposa wakaweze kulisha huyu ndugu wao, huyu kijana wao mdogo, na tutaweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Amina.
So guys, tushamaliza na for those wenye tuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, tunazidi kusema ni asante sana. Mimi venye nazidi kuwakumbusha, inaweza kuwa it happened, this thing happened to this family only, ina happen kwa familia zingine. The last thing ninawaachia, don't give up.
So guys, tumemaliza kwa sasa. So stay tuned for the next episode, nitawaletea mjue wa brother anaendelea. So msahau kusubscribe, kulike, na pesa tumeweza kuzitafuta, tumepata, na for now we are remaining up with 70K. We were supposed to go live but muda haukutupa nafasi. So tutaweza kwenda live na chochote tutapata tutamaliza. So our brother hatutoi hizo pesa kwamba huo mke utoke, tuliwaambia hatutoi eti mke utoke, tunatoa ili aweze kumaliza deni alikuwa nalo, na tuna uhakika kwamba atapona. Atakapotoka atoke kwa Betty, atoke akiwa sawa. So guys, thank you so much. Until to meet next episode. Thank you.